Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Niko na ndugu yangu Sheikh Mahmud na moja kwa moja napenda nimuulize kuhusu suala hili ambalo kwamba ni nyeti, nalo ni kuhusu masala ya kuharibika kwa baadhi ya maadili ya vijana wetu, haswa sababu ni gani ambayo imewapelekea vijana wetu maadili yao yaharibike.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala wa ba'd. Naam, ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu, kwa hakika ni swala zito na ni kwa wakati wake, sababu maadili ambao yako katika vijana wetu, baadhi ya vijana yameharibika. Na mimi nitasema kama ninavyosema kila siku kwamba maadili yameharibika kwa vijana, majukumu ni kwa wazazi. Wazazi wameacha majukumu yao juu ya watoto wao. Na jambo lingine inaweza kuwa pengine ni msingi wa mtu kwenda kumpata yule mtoto, pia pengine inaweza kuwa ulikosekaniwa, ndio wakapatikana watoto ambao sasa hivi wamekuwa hawana dini, hawana heshima, hawana adabu hata kwa wazazi wao wenyewe na kwa watu wengine. Sababu ni kwamba tumefundishwa, alhamdulillah, Uislamu ni dini ambayo imekamilika na umefundisha mafunzo mengi, hayakuacha funzo lolote ambalo kwamba ni la faida kwa mwanadamu isipokuwa limezungumza, na hakuna jambo ambalo kwamba ni la hasara kwa mwanadamu isipokuwa limeeleza katika dini ya Kiislamu. Sasa chanzo pengine cha haya maadili kuharibika katika vijana baadhi ya vijana wetu ni kwa pengine ule msingi wa kupatikana mtoto haukuwa mzuri. Toba, inawezekana kwamba pengine msingi upatikana mzuri, lakini pengine mtoto akaja akabadilika kulingana na pia pressure na ile tangamano la wale watu wanaotangamana na wao, lakini bado msingi umekosekaniwa, ambao tuangalie Uislamu umetuambia nani umuoe, nani akuoe wewe kama mwanamke, ni yoyote. Mtume sallam ametufundisha kwamba tunkaul mar'atu li arba'i, hadithi ambayo ni maarufu kila pengine kwa nikaho ikisoma hizo zote hizi mbili utakazo kusoma. Mwanamke olewa kwa mambo manne. Kuna watu Mtume anasema huolewa kwa uzuri wake, lijamaliha au linasabiha au limaliha au lidiniha. Olewa mwanamke, wengine waangalia uzuri peke yake, umbo lake, uzuri wake, kavutia, akaenda akamuoa. Au wengine kwa sababu ana mali, nikiona mimi nitapata ile mali, pengine akifa na mimi nitapata urathi. Au wengine kwa sababu pengine familia ni familia ambayo kwamba yajulikaniwa ni maarufu, na mimi nikiingia pale nitakuwa ni katika wenye maarufu. Mwingine ndio maana Mtume au huolewa kwa sababu ya dini. Kisha Mtume akatuambia tumuoe mwenye ambaye kwamba ni dini, ndio maisha yetu yatakuwa ni mazuri. Kwa sababu baba akiwa hauko, mama atakuwa amesha kontroli kwa wale watoto, kuweza kontrol na kuelekeza katika dini. Lakini sisi wengine tunakosea wengi katika kuoa, huwa tuangalia haya matatu ya kwanza, ima tuangalia mali au tuangalia uzuri, tukosa kuangalia katika haya manne ambayo tumefundishwa na Mtume. Sasa ikosekaniwa haya, ndio utapata kwamba malezi pia nayo yanakuwa mabaya. Pengine mtu amekosekaniwa, wewe baba umeshikilia huku mama hana dini, basi malezi yameharibika. Ama nani akuoe mwanamke? Kwamba idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajilia nyinyi wazazi mtu ambaye anawaridhisha tabia na dini, muozeshe, kwa sababu wale watoto kuzaliwa watakuwa wanapata dini, pia watakuwa wanapata tabia nzuri. Kwa hivyo tukiangalia vigezo vile tulivyofundishwa na Uislamu, tunaweza kupata generation au jil ambao kwamba ni mzuri kama ilivyokuwa jili ya zamani ilikuwa ni mzuri, kwa sababu watu walikuwa wakiangaliana kwa heshima na adabu ziko vipi na dini ziko vipi, watu wakiosha. Kwa hivyo haya tukifuata dini kisawasawa, na matatizo yote haya ambayo kwamba yako yatakuwa yenye kuondoka biidhnillahi tabaraka wa taala.
Naona kuwa ameweza kutuelezea Sheikh wetu kuhusu ni mambo gani ambayo kwamba yamewapelekea watoto wetu wakose maadili, lakini hapo hapo mwisho akaweza kutupa na solution na akatuambia kuwa solution ya kwanza ni msingi wa dini kwa watoto wetu, na msingi wa dini kwa watoto wetu hauwezi kupatikana ikiwa baba na mama hawana dini. Kwa hivyo ni pale wakati tunapotafutana kabla hatujaoana, basi tutafutane kwa misingi ya kidini. Mume amtafute mke wa dini.